Jamani, nasikia kuna msiba hapa. Nani amefariki? Au ndio huyu mtoto? Wewe mgeni hujanijua. Wenzako wananijua na ndio maana umeona wamenyanyuka. Ila wewe hujanijua bado. Lakini utanijua. Na kingine sijayajia hayo. Nimekuja kukuuliza fulana ya mjukuu wangu ipo tayari?
Hapana, siwezi kuirudisha kama ilivyo bila kushona.
Ah, uwezi eh? Sawa sawa. Ila kazi iendelee.
Duniani kuna mengi, kuna mengi yanaweza kukukatisha tamaa. Ah, binadamu hawapendi kukuona wewe ukiwa na furaha. Unadhani wanakupenda wewe, unadhani.
Mama, kwani uligombana na yule bibi?
Hapana, ila Sakodi aligombana na mjukuu wake, kisha akamchania t-shirt lake. Sasa yule mama ndo anataka nirudishe t-shirt kama lilivyo.
Pole sana. Haipaswi kujiuliza kuhusu mtoto wako kufa wala kupotea. Nenda kwa yule bibi muombe msamaha. Mtoto wako utarudishiwa na huyo aliyozimia pia ataamka.
Ah, kwa nini unasema hivyo?
Yule bibi ni mchawi
Mchawi?
na watu wote wanamjua, hadi watoto. Ya kwangu ni hayo.
Yasije akanikuta.
Jua kali siku hizi. Chununu. Karibuni jamani.
Ah, asante. Ah, dada habari?
Salama.
Nimeshafika sasa, unaweza ukarudi.
Sawa, lakini kuwa mwangalifu.
Umaskini wangu ndo chanzo umefanya nikose
Mama,
Wewe mwenzio amepika huko ndani?
furaha, kisa sina vyangu mapenzi
hapana.
Kwa nini?
nikachukia, imeponza tamaa kutamani vya watu na kujali ya kwake ndugu
Ah, tuligombana kidogo hivyo akaamua kuondoka.
Safi sana. Ehe, na wewe mwenzetu wapi?
kupuzia. Nimeamini mapenzi bila pesa
Mimi naenda kutembea.
Haya.
utadanganywa.
Safari njema mwanangu.
Sijui nilichokosa mimi mpaka yote unafanya, haikai moja wala mbili, kutwa na vavanya, machungu mithili ya shubiri.
Chununu, una shida gani? Nipo rafiki yangu. Na matatizo. Naomba nisaidie. Hata sijui nifanyaje. Naomba msiri wangu gogo. Una tatizo gani sasa ndo uniambie, maana tangu umefika unalia tu. Mimi nitakusaidieje? Ndugu, kila nikishika ujauzito unatoka mimi. Na huu ni ujauzito wa tatu, kwangu nifanye nini mimi? Basi rafiki yangu, sikiza nikwambie. Hakuna binadamu anayepanga matatizo. Matatizo yote anayapanga Mungu. Wewe hujapenda kupitia hiyo hali, wala usihuzunike. Wakati wako ukifika utapata kile unachokitaka. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Chununu, na kama ni shida ni pahali pa kukaa, utakaa hapa kwangu. Haujawahi kuwa mzigo kwangu rafiki yangu. Utakaa hapa, sawa? Sio hivyo tu. Ile nyumba ambayo tulikuwa tunakaa na Chopa tumefukuzwa, tulikuwa tunadaiwa kodi miezi mitatu.
Basi binadamu ndivyo alivyo. Binadamu wanakupenda kwenye raha tu. Basi rafiki yangu.
Sina maana.
Kuna mtu amesababisha leo niwaite hapa. Huyo mtu amenikera sana leo, tena ameniudhi na nikamtuma mpaka Mwatime, si ndio?
Ndio mkuu, nilimfuata na kumfuata nikaongea naye, nikamkanya na kumtisha pia aje kwako aombe msamaha, lakini anaonekana ni mjeuri. Tumpelekee moto.
Anahitaji tumpelekee moto, na tutampelekea kweli, tena tutampelekea kweli, tena moto wa mwendo kasi.
Mkuu, na mimi nijaribu kwenda katika ile nyumba kujaribu kuchungulia, lakini nimegundua kuwa ile nyumba ni nyeupe, ila tukaenda muda wowote ule.
Wewe nani alikwambia uende? Nani amekupa ruhusa ya kwenda? Pumbavu kabisa! Siku nyingine yoyote usichukue madaraka ya kutoka peke yako. Wewe unajua unaweza ukanasa kule. Bi Mwema alikuomba ruhusa huyu?
Hajaniambia chochote.
Nisikilizeni nikwambieni, yeyote anayetaka kufanya kitu kama amenikosa mimi, basi apeleke taarifa kwa Bi Meno. Mmenielewa vizuri? Umenielewa? Sio mnachukua tu maamuzi, huyu bado mdogo. Kama mimi sipo, mpeni taarifa Bi Meno. Mmenielewa? Yo. Yo.
Mkuu, huyu Kachanga bado nguvu zake zimekwisha. Kwa hiyo mkuu, ninaomba tumuongezee nguvu Kachanga ili aweze kupambana, kwa sababu amekaa kaa tu mkuu. Unaelewa mkuu?
Nimekuelewa.
Mkuu, nimesikia yote mliokuwa mkiongea. Naombeni hiyo nafasi, naona nikaifanya hiyo kazi. Mnanichelewesha na hamu sana.
Muda bado, lakini ukifika utaipata kazi.
Kachanga, umesikia maneno hayo? Tulia, utapata nguvu nyingine mpya. Umenisikia Kachanga?
Sasa muda umefika, tunatakiwa tuondoke. Saa hizi huu sio muda wetu. Uno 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 tukalimwage uno. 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 Sasa muda wa kuondoka umefika. Muda umetuacha, nataka tuondoke.
Binadamu ni wabaya mama, wabaya ni wabaya mama, wabaya ona binadamu ni wabaya mama, wabaya ni wabaya mama, wabaya ona binadamu ni wabaya mama, wabaya ni wabaya mama, wabaya ona binadamu ni wabaya mama, wabaya ni wabaya mama, ona binadamu ni wabaya mama, wabaya ni wabaya mama, ona binadamu ni wabaya mama, wabaya ni wabaya mama, ona wanadamu ni wabaya mama, wabaya ni wabaya mama, ona binadamu ni wabaya mama, wabaya ni wabaya mama, ona wanadamu ni wabaya mama, wabaya ni wabaya mama, ona wanadamu ni wabaya mama, wabaya ni wabaya mama, ona wanadamu ni wabaya mama, wabaya ni wabaya mama, baya mama. Hey, hey! Kwisha, kwisha. Sasa upo tayari kwa mapambano, unaweza ukaenda. Kwenda bwana, kwenda. Kwenda bwana, kwenda. Kwenda, kwenda. Wanadamu ni wabaya mama, wabaya ni wabaya mama.
Hapa tumeshafika, na hizi nyumba zote unazoziona hizi ni zangu.
Eh?
Ndiyo,
Kwanza mazingira nimeyapenda.
ndiyo, ndiyo,
Wow.
ndiyo. Na hiki chumba ndicho kinachopangishwa. Nadhani bila kupoteza muda tuingie ndani tukaangalie.
Ha, mimi sina shida.
Ukajionee mambo mazuri. Karibu sana, karibu. Nije. Karibu, njoo, njoo. Njoo. Njoo bwana, karibu sana bwana, njoo.
Wow.
Sawa sawa. Twende.
Kwanza nimefurahi sana.
Ndio.
Baba mwenye nyumba, chumba nimekipenda.
Ndio. Umekionaje?
Chumba kipo vizuri sana.
Sawa sawa.
Nikawa najiuliza nitapata wapi chumba chenye mazingira ambayo yako timamu kabisa yenye utulivu. Chumba nimekipenda.
Sawa sawa. Sasa kwa taarifa yako, kila ulichokiona humo ndani kipo kwenye mnada.
We
Ndiyo, kazi kwako. Na mimi nilivyokuona, wewe ni kijana unajitafuta. Kwa hiyo ni swala la kuzungumza.
kwamba na vyombo vya ndani vyote unaviuza?
Ukweli ni kwamba hivyo vyote vilivyopo ndani vipo kwenye mnada. Ni swala la kuongea tu.
Siamini kwamba Kardinali unauza kweli?
Akikweli nauza. Na hapa Mungu wangu shahidi.